Tukitoka Mukuru sasa tuangazie taarifa nyingine. Viongozi wa makanisa ya Kipentekosti wamekashifu vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo la Limuru kwenye kaunti ya Kiambu wakati wa mazishi yaliyohudhuriwa pia na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wiki iliyopita. Viongozi hao wanawataka wanasiasa kukomesha siasa chafu zitakazoibua migawanyiko nchini. Aidha, wamewataka wale ambao walihusika kwenye vurugu hizo kuchukuliwa hatua kali za kisheria, huku wakitaka serikali kuheshimu haki za kila Mkenya.
Ile kitu ilifanyika kule Bibilioni pale Limuru, wengi wetu tulikuwa pale na ilituumiza sana, na tukajiuliza, mimi nilibaki pale na jeneza, hata mimi mwenyewe tukaenda pale na tukazika. Hii kitu ilituumiza sana.
Why must you come to fight in a funeral when a family is mourning their beloved one? When they had promised the deceased that they are going to bury him with decorum and peace, in a peaceful environment, we saw chaos. Why are you politicians intruding in other people's events and causing chaos?
We want to tell the political fraternity that they should respect each and every event that is taking place. We don't say they don't come to burial places, they don't come to entertainment places, not we don't seize them from worship places, but we also say that can they come in a respectable way.
Kama jinsi Kenya ni yetu sisi sote, tunawasihi sana ndugu zetu, baba zetu, dada zetu, mama zetu, watoto wetu, popote walipo, kila mtu afanye ile kazi anayoifanya kwa bidii na aifanye kwa namna ya uongozi, akijua ya kwamba ana majukumu ya kutumikia wale wengine wanaomtazama.